Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi ameweza kugusa maisha ya marehemu Dida, moja kati ya voice ambayo ameweza kufunguka mambo mengi. Amefunguka urafiki wake pamoja na Dida, ameweza kufunguka mambo ya Wasafi, nani alikuwa anampa siri. Ni miongoni mwa kitu ambacho nafikiria kuna baadhi ya watu kinawasikitisha sana, lakini unavyoambiwa pombe sio chai. Haya yote ameyafanya Mange Kimambi akiwa amelewa. Pombe sio chai. Mange Kimambi amezungumza haya yote akiwa amelewa. Hebu acha tumsikilize Mange Kimambi nini amezungumza kuhusiana na Dida. Moja kati ya voice ambayo Mange Kimambi ameweza kuizungumza, ameweza kufunguka mambo mazito kweli kweli, ni voice note hii hapa.
Hivyo mnajua mimi app yangu stori za Wasafi zinatoka kwa wafanyakazi Wasafi. Dida, marehemu Dida. Hii jamani, ni nyamaze. Mtaribu mambo. Dida, rest in peace shoga yangu. Hivi mnajua? Hivi mnajua mimi Dida alikuwa rafiki yangu kinoma noma. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata kutokea dunia hii. Tulikuwa tunaficha urafiki wetu. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata. Tulikuwa tunaficha kwa sababu ya ajira zetu. Ilibidi tu tunaficha. Lakini stori za Wasafi karibia zote. Hii naharibu. Kumamake sijaelewa hivyo. Naharibu. Hii Dida alikuwa shoga yangu kumama. Hivyo mnajua mimi hakumwa anakaribia kufa. Nadhani Dida akaniambia mimi ukimwi wake umechachamaa. Kudadeki. Nimekuja kwa mbona mastaa wengine. Mastaa wengine wamenitafuta, ndio naambia Mange. Hivi unajua Dida yuko Muhimbili kwa mamake? Unajua Mange Dida yuko Muhimbili sasa hivi kwa sababu pombe, alikuwa anakunywa pombe, shoga yako anakunywa. Yaani okay, hapo nimeongeza kwa sababu shoga yangu ananiambia, unasema unajua Dida alikuwa anakunywa sana pombe mpaka dawa zimeacha kufanya kazi. Unajua mastaa ndo anaandika njaa kwa mamake, wana nyumba kile wanataka kuzimalizia. Wengine wamenunua viwanja wanataka kuvimalizia. Sasa wanataka hela zao ndo wamalize. Mwana karibia.
Nafikiria umeweza kumsikiliza Mange Kimambi. Unavyoambiwa pombe sio chai wala sio juice cola. Hebu msikilize Mange Kimambi alichokuwa anakizungumza. Ameweza kumwanika rafiki yake tena marehemu. Anadai ya kwamba yeye na Dida walikuwa ni marafiki na walikuwa wameficha urafiki wao kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya ulaji. Lakini leo hii Mange Kimambi baada ya kulewa ameweza kuanika kila kitu hadharani, kila ambacho Dida kimemuua, ugonjwa ambao umemuua, mastaa ambao wamekuwa wakimpelekea habari, na anadai ya kwamba njaa ndo kitu pekee ambacho kinasababisha mastaa hao wampelekee umbea. Wampelekee umbea. Watu wana nyumba, nyumba hazijaisha, wanataka hela awape yeye wamalizie nyumba zao. Kuna watu wamenunua viwanja, hawajamalizia pesa ili kumiliki kiwanja kile. Kwa hiyo yeye anapeleka umbea kwa Mange Kimambi ili tu aweze kupewa pesa aweze kununua kiwanja kile. Hayo ndio aliyozungumza Mange Kimambi, siri ambazo amezifichua Mange Kimambi kuhusu rafiki yake na mambo mengine ambayo yanaendelea, kwamba mastaa walimpelekea kwamba Dida bana ukimwi wake sijui ni la kweli hili, ukimwi wake umepanda mpaka dawa hazifanyi kazi kwa sababu tu amekuwa akinywa pombe sana. Kwa hiyo inasemekana huenda ikawa kweli au sio kweli kwamba Dida kilichomuua ni ngwengwe. Hebu dondosha maoni yako hapo chini.